Inasema siri ya kupokea miujiza. Kwa hiyo miujiza ni moja kati ya karama za Roho Mtakatifu ambazo Mungu anaachilia kwa watu wake ili kuonyesha udhihirisho wake. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4.
Ehe.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Amen.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Ndio.
Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Amen. Amen.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na wengine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Ndio.
Wengine imani katika Roho yeye yule, na wengine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na wengine matendo ya miujiza.
Amen. Komea pale. Tunajifunza namna ya kupokea miujiza kwa siri ya namna ya kupokea miujiza, kwa sababu baba yetu Nabii Samson Mboya Mungu ameachilia hii karama kwake. Haleluya. Kwamba karama ni tofauti, lakini roho ni yule yule. Mungu aliyeachilia neema ya miujiza ndani ya kanisa anataka wote tuendelee kupokea miujiza, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Kwa hiyo miujiza haijaanza leo, ilikuwepo toka zamani. Mungu aliwahi kutenda miujiza mingi sana yeye mwenyewe, na mitume mbalimbali walitenda miujiza. Mtu asikwambie sasa najifunza siri ya miujiza ili iweje. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza, alizaliwa kimiujiza ili atende miujiza na ataendelea kutenda miujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Yesu mwenyewe alifanya miujiza mingi. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 13.
Kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 13.
Ndiyo.
Naye Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo akienda mahali palipo watu faragani,
Pasipo watu.
Mahali pasipo watu faragani. Na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao.
Amen. Soma mstari wa 21.
Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto.
Amen. Amen. Nimeikata kwa sababu ni parefu. Neno la Mungu linasema hivi, kuna wakati Yesu alikuwa katika vijiji akipeleka Injili ili watu wapate kufanyaje? Kuokolewa. Alipopeleka, kundi kubwa la watu wakamfuata kusikiliza neno la Mungu. Wakakaa naye pale mpaka siku 3 hawajala wala kunywa. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia, Rabi, waage watu waende. Akasema hapana, wakienda watazimia njiani. Akasema hebu wapeni watu nini? Chakula. Kiuhalisia chakula cha kulisha wanaume 5,000, viwanda vingapi vingetengeneza kile chakula? Malori mangapi yangeleta mikate pale? Mengi sana. Haleluya. Kwa hiyo utaona miujiza ni nguvu ya Mungu inayolazimisha jambo kufanyika katika ulimwengu wa roho. Bahati nzuri pakawapo na mtoto pale. Hebu angalia mstari wa 17.
Mstari wa 17. Akawaambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili.
Amen. Wakagundua pale alipokuwa ameketi kuna mtoto alikuwa na mikate mitano na samaki wawili.
5.
Sasa mikate mitano na samaki wawili kulisha wanaume 5,000, wamama hawajahesabiwa. Lakini utaona sasa ile mikate mitano na samaki wawili, baada ya Yesu kutamka neno, ikawezesha watu 5,000 kula na kusaza. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi kwa muujiza mkubwa aliyotenda. Haleluya. Watu 5,000 wakala samaki wangapi? Wawili. Haleluya. Kwa hiyo utaona miujiza haijaanza leo. Mungu alitengeneza miujiza na mpaka sasa Yesu Kristo yuko hai, anaendelea kutengeneza miujiza kwetu sisi kizazi hiki. Miujiza haikuishia kizazi kile. Ukiwa hapa unapinga miujiza, unajitafutia maisha magumu sana.
Maana kuna wakati hauwezi kwenda peke yako bila nguvu ya ziada ya Mungu kukuvusha kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Haleluya, wana wa Mungu. Najua wanaopinga miujiza wapo. Eti amekimbilia kanisa la miujiza. Nimekimbilia kwa sababu Yesu Kristo alizaliwa kimiujiza ili aje duniani atende miujiza. Na mpaka sasa Yesu Kristo yuko hai, anaendelea kutenda miujiza. Anamtendea nani? Wanadamu aliye tayari. Umefanya biashara mambo hayaendi, Mungu anaweza kukutengenezea biashara nyingine ukafanya kirahisi na mambo yakaenda na maisha yakasonga mbele.